Mie leo yule nije kwa we njoo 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 njoo. Njoo hapa bwana. Ah. Njoo hapa, shikamoo, adabu, heshima, taadhima, kitu gani? Nitizame mimi, sikwambia utizame ardhi. Tena mbona umenikalia ubavuni huku sikuoni, nakwambia kaa hapa nikuone. Vizuri. Haya, nieleze kisa cha kumpa mwanangu mimba na kumkimbia, unajitia wewe hujui maana yake nini? Umempa mimba mwanangu
Mimi sijampa bwana.
Hujampa mimba?
Ndio.
Ile kwa ubora gani?
Sababu mimi mzuri ndio maana.
Una uzuri gani? Na wazuri wasimamie wa? Hivyo mwenyewe ukijitazama unajiona wewe mzuri. Yako mimba si yako.
Sio ya kwangu.
Sio ya kwako, ndiyo. Asante.
Sikia bwana, hivi wewe ukimchukua mtoto wako na mimi hapa ukitulinganisha nani mzuri? Mimi hapa.
Mzuri mwanangu.
Ah.
Mwanangu mzuri uliomfuata, ndevu zimekusimama utafikiri ufagio wa sita. Una uzuri gani kijuso kwa kifuko?
Nishasema mimi sio mimba yangu.
Mimba ya kwako.
Sio.
Yule hana wazimu. Yule hana wazimu, ana akili timamu. Usidelei kunchachamilia mendevu utafikiri ufagio. Wewe umempa hasa ile mimba, mtizame kwanza, eti mimi handsome. Wewe una handsome gani?
Sasa mtoto wako unaweza kumlinganisha na yule Mchina.
Handsome gani? Mzuri. Mchina.
Kitu white kimepanda hewani, sio kama yule mfupi.
Eti Mchina ana thamani? Hazina thamani, labda jiko tu la China kidogo ndio mtu anaweza kulithamini. Hata simu mtu anaitoa China, mimi fikiri unasema kutoka nje.
Afu wewe bibi mwanga ujue wewe.
Eh?
Wewe mwanga tu.
Mimi mwanga.
Eh, mwanga.
Kama mwanga huyo aliokutoa huko akakuleta kule.